Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Ashhadu annahu balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Thumma salawatu rabbi wa salamuhu alayka habibi ya Rasul Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ndugu zangu katika imani, bado tumo katika mwezi mtukufu wa mfungo nne. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia na afya njema tukaiswala swala ya alfajiri tulioiswali, na ametukutanisha tena tunaswali swala aljumaa kwa uwezo wake, si kwa nguvu zetu wala kwa ujanja wetu. Rehema na amani zimshikie bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ameuacha umma huu akiutakia kila la kheri, kwa sababu ni umma bora, umma ambao moja katika kheri zao ni kuhusiana kuvumilia. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu na nawahusieni kumcha Mwenyezi Mungu. Tulikuwa takriban kutoka mfungo tatu na mfungo nne wake tukuzungumzia subra. Nilimtaja Nabiyullah Yaqub namna gani alivyosubiri kwa mabalaa au kwa mitihani aliyompa Mwenyezi Mungu. Nikahama nikaja nikamzungumzia mzee Yaqub, Ayubu alafu Yaqub, naye nikamzungumza kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, wala si kwamba ni fasaha hivyo, ni kiasi cha kukumbushana tu, mimbabi dhikra. Miongoni mwa kuvumilia, kila tutakapovumilia sisi ile subira hasa, Allah ndiyo mwenyewe wa kusubiri sana. Allah anavumilia mengi sana. Sisi tunamuudhi Mwenyezi Mungu lailan wa nahara, Maudhi wanaomuudhi viumbe wanadamu Mwenyezi Mungu. Nataja wanadamu kwa sababu ndio ambao ni uqala. Kama anaudhiwa mtu jinsi tunavyomuudhi Mwenyezi Mungu, siku ile ile kama ni ufalme wake anakuondoa katika dunia hii asikupe chochote. Lakini Mwenyezi Mungu anavumilia tu, kuna siku tu. Leo tumo katika subra, lakini tunaama kwa Nabiyullahi Musa, namna gani alivyoshindwa kusubiri na matokeo yake yakawa ni nini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini kuhusu kuto kuvumilia Nabiyullahi Musa kwa lile lililompata au alilolitaka yeye mwenyewe. Ndugu zangu, tunasubiri ndani ya ilmu. Ilmu ni kitu kinatakiwa mtu avumilie sana, maana katika vitu ambavyo watu wanatakiwa wasubiri, watu wanaoitwa watafutaji elimu. Mashake zangu wapo hapo waliokwenda nchi za nje, na hata mashake zangu wengine wapo ambao hawakusoma za nje. Akikwambia historia yake mtu wakati anasoma hawezi kuvumilia mtu mwingine yoyote, hata huyo anayetafuta mali pia hawezi kuvumilia kuliko mtu anayetafuta ilmu. Ilmu inapatikana kwa shida, na walio wengi wamevumilia, walivyovumilia wakaipata ilmu, lakini baada ya kusubiri. Na ilmu ndicho kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu anakielekeza kwa wanadamu. Bila ya ilmu hakuna chochote. Baba yetu Adam alayhi salam, baada ya kuumbwa tu, kitu cha kwanza alichofundishwa ni ilmu. Hakuambiwa abudu, hakuambiwa fanya lolote. Kwanza alifundishwa ilmu, kwa sababu ukiwa na ilmu itabaki ujauri wako tu, utajua kwamba mimi hapa nafanya jambo hili lakini Mungu anikataza. Lakini kuna mtu anaweza akalifanya jambo kwa sababu hajui, na ni tofauti kwa ambaye analifanya jambo hajui na anayefanya jambo akiwa anajua. Kwa hilo basi, Nabiyullahi Adam baada ya kuumba, kitu cha kwanza ilikuwa ni ilmu. Qala Allahu Ta'ala, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbi'uni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Akamfundisha Mwenyezi Mungu baba yetu Adam majina ya elimu zote, majina ya vitu vyote, fani zote Nabiyullahi Adam, bali na vitu vyote alifundishwa. Malaika walivyojiona kwao ni bora, wakaambiwa niambieni vitu hivi, ambiuni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, nifahamisheni majina ya vitu hivi. Sema qalu la ilma lana illa ma 'allamtana. Ubora wa ilmu, lakini uvumilie, usubiri wewe unasoma. Huyo ni baba yetu Adam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya utume tu hakuambiwa abudu, la, kaambiwaje? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kabla yote kwanza soma, kwa sababu ukisoma ndipo utakapomjua Mungu wako hasa. Lakini kama hukusoma, kuna watu mpaka leo bado wanaabudu mizimu, ni kwa sababu hawana elimu. Kwa hilo basi tunaingia kisa cha Nabiyullahi Musa naye kuhusu elimu na namna gani hakuvumilia. Yarwi Ubay bin Ka'b an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna Musa qama khatiban fi bani Israil au ala bani Israil yawman fasuila ya Musa ayu nnas a'lamu fi hadha al-kawn. Ka'bi anapokea hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba Nabiyullahi Musa siku moja anawahutubia wana wa Israeli, akaulizwa baada ya hutuba yake au katikati ya hutuba, ni nani mjuzi zaidi katika eneo letu hili au katika dunia hii? Nabiyullahi Musa akasema hakuna zaidi ya mimi. Hakusema yawezekana insha Allah kuna ambaye ana elimu kuliko mimi. Alijitosha Nabii Musa, maana akiwaangalia wale wana wa Israeli kwamba hakuna zaidi ya yeye, akasema hakuna zaidi ya mimi. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana Musa, Usiseme hivyo, kuna mja katika waja wangu ana elimu kuliko wewe. Si mtume wewe, si umejivunia utume sawa, na kuletea wahai sawa, lakini kuna mja katika waja wangu ana elimu kuliko wewe. Mwenyezi Mungu baada ya kumlaumu Musa akakumbuka, akamwambia, ya Rabbi, vipi mtu huyo mimi utanikutanisha naye? Ya Rabbi, ninahitaji kusoma. Kama kuna mtu ana elimu kuliko mimi, nahitaji mimi niwe mwanafunzi. Akamwambia, sawa sawa, safari yako usichukue chakula chengine, au kama utachukua lakini kitoweo chako atakuwa ni samaki. Takhudhu hutan wa taj'aluhu fi maktal au miktal, chukua samaki mchemshe au mkaange au mpike, vyovyote utakavyofanya, kisha muweke katika hotpot au chombo chochote. Nataja hotpot kwa sababu ndivyo ambavyo vitu tunahifadhia chakula sasa hivi, lakini wakati huo wenyewe ilikuwa ni miktal, chombo chenye kufanana na hotpot. Alafu nenda na kutuma, utakapomkosa samaki huyo uliyekwisha mkaanga au uliyekwisha mkausha au uliyekwisha mpika, tena riwaya inasema alafu utamla sehemu huyo samaki, lakini ikifikia mahala mmepumzika, sehemu hiyo samaki huyo atakupotea. Akikupotea mahala hapo ndipo palipo na huyo mja wangu ambaye anajua kuliko wewe. Akamwambia mwanafunzi wake Yusha bin Nun, mtafutie samaki. Akamtafuta samaki, akakaangwa au akachemshwa, akaandaliwa kama kitoweo. Wakapiga safari. Katikati ya safari wakawa wanasikia njaa, wakamla baadhi ya sehemu. Kuna riwaya inasema bali hawakumla kabisa. Alipofika mahala ambapo Mwenyezi Mungu amemuelekeza, wakakaa, na ilikuwa ni ufukweni mwa bahari, na tayari ilikuwa washapapita hapo mahala mpaka kufikia hapo kwenye wanapokusudia. Wakamtafuta, wakakaa. Akamwambia mwanafunzi wake, hapa tupumzike. Walipopumzika, usingizi ukampata Nabii Musa, na mwanafunzi wake naye ukampata usingizi. Lakini kawaida ukilala na mwalimu wako, adabu ilmu, hutakiwi kulala wewe, kwa sababu unatembea na mtu mkubwa. Akawa analala mauzauza, mara yuko macho, akamkuta yule samaki anatingishika katika kile chombo alichotiliwa. Samaki kishapikwa au kishakaangwa. Akazidi kupata uhofu yule mtoto. Kumwamsha mwalimu wake ni min adabi ilmi, kutomuamsha mwalimu kama amelala ni katika adabu ilmi. Mwalimu asitangulie darasani, utangulie wewe darasani. Nadhani kwa mashekhe wanalijua hilo. Samaki akatingishika, maji yanajaa, akatoka kwenye na kile chombo akatumbukia baharini, kisha kaangwa samaki huyo. Lakini la ajabu, baada ya kutumbukia ndani ya bahari, yale maji hayakuziba, likabaki shimo au tundu unayoiona mwanzo mpaka mwisho. Baadaye yule mtoto usingizi ukampata tena. Walivyoamka, akanyanyuka yeye na mwalimu wake, wakaendelea na safari. Waliupiga usiku kucha, wanasema mpaka asubuhi, njaa zinawauma. Mwalimu anamwambia mwanafunzi, leta ile samaki, atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, lete chakula chetu, tumepata shida tana katika safari yetu hii, tumetembea sana, njaa zinatuuma, toa chakula. Anamwambia mwalimu, araaita idh awaina ila sakharati fa inni nasitu alhuta wama ansanihu illa ash-shaytan an adhkura fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Mwalimu, vile tulivyolala, yule samaki alitoka kwenye na ile kile chombo akaingia ndani ya bahari, na mimi nilisahau kukuamsha, nilisahau kughafilika, taaduban litalabil ilmi, kwa sababu siwezi kukuamsha wewe umelala. Lakini la ajabu, yule samaki alivyoingia katika bahari lilibaki tundu shimo vile vile mpaka mwisho. Wapi umemsahau samaki? Da, sina kumbukumbu. Kaambia turudi nyuma. Wakarudi nyuma mpaka fuko pale mahala, wakamkuta yule mtu musajjam bithiyabihi au bithaubihi, asema hadha ma kunna nabghi, safari yetu yote hii tunapotaka ilikuwa ni hapa, ungenikumbusha hapa Wewe ungerudi zako na mimi nikaendelea na safari yangu. Sisi ilikuwa tunapakuta hapa, wakamkuta abdan min ibadina, mja wetu. Yule mja Nabiyullahi Musa akampa salamu, assalamu alayka ya Abdallah. Wa alayka salam, man anta? Ana Musa. Mwalimu mja anamuuliza ni nani? Wewe asema mimi Musa. Musa banu Israil? Naam, Musa banu Israil. Wewe uliyeulizwa ukasema hakuna anayejua zaidi ya wewe, ndiyo mimi. Haya, shida yako? Asema nataka nisome kwako. Attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Sina kitu, Mungu kaniambia kuna mwalimu anajua kuliko wewe. Mada inaanzia hapa. Mwalimu anamwambia kusoma kuna masharti. Innaka lan tastatia alaihi sabra. Musa, unataka kusoma lakini wewe hutoweza kuvumilia, hutosubiri wewe kupata elimu kwangu. Masharti yangu mimi hutoyaweza. Kwa sababu gani? Wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, unaletwa wahai, lakini mimi ni mja katika waja Mwenyezi Mungu. Mungu amenipa zawadi ya kujua mambo yanayokuja baadaye. Hii ni elimu ambayo hata nyinyi mitume hamna. Mafahari wawili hawawezi wakalazwa katika tundu moja ya Musa. Kwa hiyo utaweza kuvumilia? Asema mimi nitavumilia. Innaka lan tastati'a man ya sabra fa in ittaba'ni. Ukitaka kusoma hii safari tunayokwenda, la tasalni an shay'in hatta uhdith laka minhu dhikra, usiniulize chochote mpaka mimi nikuambie. Tukio lolote nitakalolifanya kimya mpaka nikuambie hili nimelifanya kwa ajili fulani. Akamwambia mwalimu, mimi hilo ni sharti dogo sana, nitaliweza. Fantalaka. Musa akamwambia mwanafunzi wake Yusha bin Nuni, rudi, mimi nilikuwa ninayemtaka ni huyu. Fantalaka, akaondoka yeye na mja mwema ambaye ni Al-Khadri. Wanaenda ufukweni, wanaenda ufukweni, mara wakalikuta jahazi limeshashehena mzigo. Wale watu wa abiria na yule baharia au nahodha akamuona, asema jamani, yule ni mja mwema yule. Anasema anakwenda wapi? Asema anavuka, mchukueni. Wakamchukua. Hata rakiba fi safina, wakaingizwa katika jahazi. Tena lilikuwa jahazi kwa maana ya jahazi, ndilo jahazi la kwanza zuri katika maeneo yale na wakati ule. Walivyopanda kiasi mpaka maji ya magotini tu, Nabii mwalimu ambaye ni Al-Khadri akakuta nyundo mahala pembeni, akaichukua. Alivyoichukua akapiga kwa nguvu sana, lile jahazi likapasuka. Kupasuka, maji yanaingia. Nabii Musa anamwambia akharaktaha litughriqa ahlaha. Alisema kwa lugha ya adabu Musa, akharaktaha litughriqa ahlaha, mwalimu unalitoboa hili jahazi zuri kama hivi ili waangamie hawa watu. Qaumun akhadhuna biduni ajrin wala naulin, watu wametubeba, nilivyoamua tuwe nauli, mimi sikutoa nauli kwa sababu wanatujua. Unalitoboa ili waangamie hawa watu. Lakini si hivyo tu, hata sisi pia, mimi unavyoniona mwalimu, maji si ya juu ikinitumbukiza kama imeanguka shilingi. Litughrika ahlaha, wapotee watu wake na sisi pia. Alisema kwa lugha ile nyepesi kabisa ya kumbembeleza. Mwalimu akamwambia qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukuambia Musa wewe hutoweza kusubiri. Subra ndugu zangu, kalitaka mwenyewe lakini anashindwa kuvumilia Musa. Akharaktaha litughriqa ahlaha, unalitoboa ili wafe hawa watu na sisi pia tukiwemo. Bahati mbaya mimi sijui kuyashika maji. Lakad ji'ta shay'an imraha, umefanya jambo ambalo kusubiri haiwezekani. Akamwambia nimekuambia innaka lan tastati'a man ya sabra. Tushuke, tumeshindwa ni safari, tuwache wenyewe waendelee na safari yao. Wakashuka. Lakini kabla ya kushuka alikuja ndege mdogo tu akasimama kwenye ubao wa ile bahari, ile jahazi. Ile ndege akaenda akadonoa maji kwa njia ya kunywa, akanywa alafu akaondoka. Mwalimu anamuuliza Musa, umemuona huyu ndege? Anasema nimemuona. Kafanyaje? Anasema kanywa maji. Anasema unafikiri maji aliyokunywa Amepunguza nini katika maji haya ya bahari? Asema hakupunguza chochote wala lolote, wala bahari haijui kwamba kuna ndege kanywa maji. Anamwambia elimu yako na elimu yangu kwa Mwenyezi Mungu haijafikia popote, ni kama huyu ndege alivyochota maji akanywa. Vumilia wakati tukiongozana. Wakaondoka mpaka wakafikia mahala ufukweni, kuna vijana wanacheza ufukweni, lakini kuna kijana mmoja kakaa pembeni anaangalia wale wenzake. Kijana kaumbwa vizuri, kijana mzuri kweli kweli. Al-Khadhiri akamwangalia yule kijana, akamsogelea, akamshika shingo, akamnyofoa shingo, akamnyonga, akafa. Nabii Musa pale jicho lilimtoka na akakasirika. Kumbukeni kwamba Nabii Musa ni mtume, mitume hawavumilii mambo maovu, lakini Nabii na Al-Khadhiri naye ni mja mwema. Baada ya kumuua kijana yule, Nabii Musa alihamaki, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukra. Kule umetoboa jahazi nikakuacha, nikakwambia nisamee, sasa hivi unaua mtu, siwezi kuvumilia. Laqad ji'ta shay'an nukra, umeleta jambo ambalo mwanadamu yote wa kawaida haiwezekani. Ukiua mtu na wewe uuliwe tu, elimu yako itakuwa shida sana kuhusu kwangu mimi. Mwalimu naye akamwambia qala alam aqul laka. Wataalamu wa lugha zikikutana ada mbili, neno hilo ni kwamba msemaji naye kakasirika. Alam aqul laka, na mwalimu naye akaja juu, sikukuambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra fakaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Utavumiliaje jambo ambalo kwa macho yako unaliona ni baya, lakini mimi naliona ni jambo zuri? Akasema sa'altuka an shay'in ba'daha, bado anatetemeka kwa hasira. Nikikuuliza kitu chochote mwalimu, kuanzia sasa mimi na wewe tumeshindwa. Umeshindwa au nimeshindwa? Nimeshindwa mimi. In sa'altuka an shay'in ba'daha, nikikuuliza kitu baada ya tukio hili la kuua, fala tusahibni kad balaghtu min ladunni udhra, nimeshindwa, tutaachana mimi na wewe, kila mtu kivyake. Wakaondoka tahamaki majira ya saa 10, saa 8:30, 9, wakafikia mji. Mji ule istatama ahlaha, wakawaambia jamani, wenye mji huu sisi ni wageni, mimi na huyu mwanafunzi wangu tumeharibikiwa, hatuna fedha ya kula, tunaombeni ugeni tulale mpaka kesho kutwa, mpaka kesho asubuhi tuendelee na safari yetu. Wakawaambia hapa mji huu kwanza halali mtu, kila mtu nyumba alionayo ni ya yeye na familia yake. Pili, mji huu hapewi mtu chakula, kila mtu ana bajeti yake ya mwaka mzima. Tukiwapeni chakula tutakwenda kumuomba nani? Mji huu watu hatuomba ni kitu, ni mji wa watu wenye roho mbaya. Ondokeni tena, msilale hapa, jua lisizame, nyinyi mmeondoka. Wakaondoka mpaka wakafikia mwishoni mwa ule mji, wakakuta ukuta mkubwa sana unataka kukifinika kile kijiji. Mwalimu Al-Khadhiri anamwambia Musa, hatuondoki mpaka tumehakikisha ukuta huu tumeujenga. Tafuta mawe, tafuta vipande vya nondo. Musa akahangaika nalo ile, wakaujenga mpaka ukasimama. Ulivyomalizika, Musa anamwambia mwalimu, tumewaomba chakula wamekataa, tumewaambia tulale wamekataa, umejenga ukuta kwa maslahi yao, waambiwa tupe ujira huko tunakokwenda tukapate riziki. Ukiliona ni swala zuri, lakini kwa sababu mwalimu alimwambiaje, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe hutoweza kuvumilia kusomeshwa ni mimi Musa. Kwa hiyo tumetengeneza ukuta, tumewaomba chakula wamekataa, ugeni wamekataa, tunawajengea ukuta bila malipo. Waambie watupe fedha ili sisi tukimaliza zikatusaidia huko mbele. Alimwambia qala hadha firaqu baini wa bainika saunabbiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra, hapa ndiyo mwisho wa mimi na wewe, kwa sababu umeshindwa kusubiri, nitakueleza matukio yote matatu ambayo yametujia au umeyaona nikiyafanya machoni kwake. Ndugu zangu, tunamalizia hotuba yetu iliyomfanya Nabii Allah Musa asivumilie au asisubiri matukio yote matatu ambayo yeye akiyaona na hata wewe pia ukiyaona ni matukio ya kuyakanusha. Man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi. Haya ni maneno ya Mtume. Atakayeona jambo la kuchukiza katika mujtamaa asimame kwa mkono wake akataze. Hawezi kukataza na asimame aseme.
Hawezi kusema na achukie. Sasa Nabii Musa anatekeleza uwajibu wake wa utume na ubinadamu. Anamkatalia mwalimu wake kwa sababu katoboa jahazi. Anamkaripia mwalimu wake kwa sababu kaua mtu bila sababu. Anamuomba mwalimu wake ujira kwa sababu katengeneza ukuta ambao yeye huko wamekataliwa ugeni. Akamwambia, ya Musa, sitokuwa bakhili pamoja na kuacha kuvumilia, lakini ungepata mengi. Ama safina, ama lile jahazi nililotoboa, fakanat limasakina fil bahr, jahazi lile lilikuwa ni la vijana maskini wameachiwa ni baba yao, na lilikuwa ni jahazi zuri kweli. Wakana waraahum malikun ya'khudh kulla safinatin ghasba, mbele yao siku za usoni kulikuwa na mfalme anakuja, huyo kila kitu kizuri cha raia atachukua yeye. Nikataka mimi kulitia aibu jahazi lile ili wasalimike na jahazi ambalo wao litawasaidia mbele za safari. Taban, na kweli baada ya muda ukawa msako wa kusakwa vyombo vizuri au mali nzuri zote zirudishwe kwa mfalme. Na maaskari ilikuwa washalipigia jicho jahazi lile kwamba jahazi lile ndilo la kwanza. Walipofika siku ile kuliangalia, lina tobo, wakaliacha. Inapokelewa kwamba Nabii Musa baada ya kutobolewa lile jahazi alichukua nguo yake akaziba lile tobo. Kwa hiyo kwa shimo lile liliponyesha jahazi ambayo vijana wale waliendelea kupata riziki na jahazi bovu, vyombo vizuri vyote vilichukuliwa. Hiyo ni jahazi iliyotobolewa ikiwa Nabii Musa akiona ni jambo baya, lakini matokeo yake ndiyo hayo. Ama alghulamu, ama yule mtoto niliyemuua alikuwa na wazazi wake wawili wema. Fakhashina an yurhiquhuma tughyanan wa kufra. Mtoto huyu wale watu wema jinsi walikuwa wanavyompenda huko nyuma, tayari Mungu kishamwandikia mtoto huyu hawezi kuwa mwema mbele ya wazazi wake. Inasemekana mwalimu Al-Khadri alivyomuua alimnyoa baada ya Musa kumwambia akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukra, unaua nafsi ambayo haina madhambi, wewe ni mwalimu gani? Mwalimu alivyokasirika akamngoa mkono wa kulia, akaangalia chini ya bega pameandikwa maktubu la yu'minu billah bal yakunu sababan likufri abawaihi. Mtoto huyu itakuwa ni sababu ya kuja kuwakufurisha wazazi wake wawili, ndiyo maana nimemuua. Ama aljidaru, ama ule ukuta niliojenga ukadai nipewe posho, kana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma. Ukuta ule pale chini ulipoelekea kutaka kuanguka, kulikuwa kuna akiba ya wazazi wawili ambao walitangulia mbele ya haki, wamewacha watoto wawili yatima, bado ni wadogo, lakini maandishi yanasema wakikua watakuja kusoma, akiba yao iko chini ya ardhi pale, kama inavyofahamika kwamba zamani ilikuwa mtu akiwa na fedha zake anazitia kwenye na mtungi na kwenda kuzizika. Nikataka kuusuluhisha au kuutengeneza ukuta ule ili usianguke, wakapoteza haki zao kwa sababu ya wale wazazi wawili walikuwa ni wema, ili watoto hawa waje wakute akiba yao. Musa, nimeyafanya yote hayo matatu si kwa amri yangu mimi, ni Mungu ndiye aliyeniambia nifanye hivyo. Ni Mungu aliyekupa wewe utume ndiye aliyenipa mimi ilmu la ghaib. Dhalika ta'wilu man lam tastati' alayhi sabra. Hiyo au hizo ndio tafsiri ya matukio matatu haya ambayo wewe Musa umeshindwa kuvumilia. Ungevumilia ungekutana na mengi, lakini nakujua kwa sababu jamii unayokaa nayo wewe Musa ni jamii ya kuuliza sana. Ndio waliomwambia Musa, arina Allaha jahara, tuonyeshe Mungu wazi wazi wewe Musa kama ni mtume. Lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara, hatukuwezi kuamini kwamba wewe ni mtume mpaka utuonyeshe Mungu uso kwa macho. Lan nasbira ala ta'amin wahid, hatuwezi kula ugali kila siku, chakula kimoja kila siku. Fad'u lana Yukhrij lana mimma tunbitu al-ardh min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Wewe utatuletea ugali tu au pilau kila siku, inachosha. Sasa kwa sababu umetoka katika jamii hiyo Musa, ni lazima na wewe uwe mgararizi wa kila jambo unauliza. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, rahimallahu akhana Musa, Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yetu Musa. Natamani angevumilia akaendelea na mwalimu yule, akasubiri wasia wa mwalimu, angetufundisha matukio mengi sana. Ndugu zangu, haya matukio matatu kwa mandhari yako ukitazama utaona ni matukio mabaya, lakini kwa uwezo wa Mungu aliompa Al-Khadri ni matukio ambayo Musa angetakiwa avumilie, angepata vitu mengi. Nimesema mwanzo wa hutuba, sisi tunamuudhi Mwenyezi Mungu kuliko kiumbe yoyote. Wanadamu ndiyo mwisho, lakini Mungu ndiye anayesubiri kuliko wasubiri wote. Kuna mtu anajua kabisa kwamba swala tano ni wajibu, na wakati mwingine yuko pale mlangoni inaadhiniwa wala ana habari. Kuna mtu anajua wazi tena akasoma kabisa kwamba pombe, uzinzi ni haramu, lakini anakwenda kumuudhi Mungu kwa makusudi. Kuna mtu anajua wazi kudhulumu na kuiba ni vitu Mwenyezi Mungu kavikataza, tena kasoma ana digirii, lakini ndiyo mtu wa kwanza kufanya ufisadi katika wizi wa halumma jar. Lakini pamoja na hayo Mungu anatusubiri. Lakini kuna mtu anaweza akapewa akamuudhi Mungu, akapewa tena akamuudhi hivyo hivyo, lakini Mungu anasubiri. Ndugu zangu, kama nilivyowahusia kuhusu kuvumilia, tunasimama hapa kuhusu kuvumilia katika hutuba zetu tulizokwenda nazo. Zingatia tukio hili la Nabii Musa, Nabiyullahi Ayub, Nabiyullahi Yaqub na mitume wengine. Kama anavyosema Mtume, tunatamani angevumilia ndugu yetu Musa, tungepata masomo mengi sana kwa huyu mja wa Mwenyezi Mungu ambaye amepewa mambo mengi kuliko aliyopewa Nabii Musa. Na kuhusia wewe na mimi, msiba, furaha, vumilia; kheri, shari, vumilia. Ukipatwa ni shari lillah, ukipatwa ni kheri lillah. Sio ukifiwa siku ile swala hakuna kwa sababu una msiba, unaozesha siku ile hakuna swala kwa sababu unaozesha. Na kuhusieni kwa mara nyingine kusubiri, kwani kusubiri Allah ndiye anayewalipa. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anawalipa wenye kuvumilia malipo yao pasi na hisabu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.